Tupige picha samahani.
Wakati amekwenda Adam Omar Adam katika pitch na kuruhusu mtanange uanze. Karibu sana CCM Kirumba. Na sasa ni Ali Nasoro Idi, ingiza mpira moja kwa moja kule. Ambulance hii hapa mpaka mtanange unaanza tayari, ngoma ilikuwa imeshaingia hapa katika maisha yake ya soka, lakini pia ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania. Imetangulizwa Meshack Abraham Mwamita, weka cross ndani ya box, yuko anachagua kuitoa nje, anaichapa si mwingine ni Ali Mashaka Ramadhani, ingiza ndani kule, anaikamata Toba Leonard kutisha. Ali Mashaka Ramadhani ameupoteza mpira ule. Adam Omar Adam amefanikiwa kupata mpira huu. Adam Omar nini kufanya? Toa cross kule, Kisiwa! Oh! Lolote laweza kutokea. Ismail Aidan Mwesa ndiye anayekwenda kuchonga kona. Hapa ndipo ambapo Adam Omar Adam alipambana, lakini jitihada za Abdalla Rajabu Mfuko zikaenda kuzaa matunda. Ni baada ya Laurent Alfred Alent kushindwa mbele ya Adam Omar Adam. Nasor Ali Saifu Kiziwa, imefika pasi ibetuka eka ile, lakini vipimo vilikuwa ni vikubwa mno. Yusufu Valentino Muhilo ameweka kwa David Chazi Lugende, ingiza ndani kule, anaikataa Nixon Clement Kibabage. Oh! Meshack Abraham naye anamkosa Almanusura. Meshack Abrahamu Mwamita ameachia pasi Ali, haya inaingizwa ndani ya box, kucheza ile Muhajir. Kagera Sugar na wao mpaka sasa hawaelewi kuchukua jukumu la kuanzisha kona hiyo, wameanza kona fupi. Ni Dickson Valentino Muhilo anaipambanisha ndani ya box, akaenda ile, oh, free header. Team captain David Charles Lugende ingiza mpira, kaenda ile, ni goal kick. Jumaa Nyangi Ganambali sasa. Ismail Aidani Muhesa anazunguka juu, anavutwa, anawekwa chini. Abdalla Rajabu Mfuko alichagua tu kumweka chini vyovyote wavyo. Mhesa gonga ukuta mpira ule. Saidi Halidi Kipao. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika mchezo wa NBC Premier League. Ni dakika nyingine 45 za kipindi cha pili NBC Premier League kutoka CCM Kirumba, jiji la Mwamba. Ameisi Friday Chiza ameiweka kwa David Charles Lugende, ingiza cross ile, nafasi weka Toba Leonard kutisha, ameikataa ile, atapeleka mpira wa aina gani? David Charles Lugende ingiza ndani kule, cheza eda ile, bado anatafutwa. Dickson Valentino Muhilu ingiza ndani mpira ule, namba Ali Mashaka Ramadhani anaingiza cross ile, inakataliwa, anaielekeza ni kwa Ali Mashaka Ramadhani, amepita nayo Anwari Jabir Muhajir, lakini amedhibitiwa, inakuwa ni foul. Geoffrey Kigi, na ni kadi ya kwanza ya njano katika mchezo usiku ya leo. Amecheza na Onesmo Justin Mayaya. Mayaya amepenyeza, imefika kwa Kibabage. Kibendera kilikuwa juu tayari, ilikuwa ni offside. Bado ni ngumu sana. Haya, Adam Omar Adam, nafasi wanaitengeneza, lakini mchezo wa mpira ule na Abdalla Rajabu Mfuko anaiweka ile, kamatwa na Toba Leonard kutisha, anakwenda kufanya wamefanya mabadiliko tena, lakini amedhibitiwa, si utawale ule mchezo, na wanakaa vizuri Mtibwa Sugar. Mapinduzi Balama apoteza mpira, na sasa ni Ali ndani ya box huku Meshack Abraham. Meshack Abraham Mwamita anawatanguliza Kagera Sugar wana Nkurukumbi ndani ya dimba la CCM Kirumba. Ndio mwanzo wa swali gumu unaanzia hapa. Ali Mashaka Ramadhani aliipenyeza ile, alichokifanya Meshack Abraham Mwamita akimwona Toba Leonard kutisha anakuja yeye akaichopu tu. Yaani hili bao limefungwa katika level zile za Qatar. Za Qatar haswa. Ilitoka hapa. Ali Mashaka Ramadhani akamwambia chukua hiyo Meshack. Meshack akamwambia tulia Leonard, baki chini, mimi mpira unauleta juu. Akamwambia oya oya oya. Ladack Chasambi anakwenda kuingia ya Meshack Abraham Mwamita, kijana mmoja kati ya vijana wenye vipaji vikubwa sana Tanzania. Wameanza haraka haraka. Ali Mashaka Ramadhani, Ali Mashaka ndani ya box, ingiza cross ile anaitoa. Vedastus Steven Mwihambi alitangulia kucheza yeye kabla mpira haujafika. Luhende ingiza mpira ndani ya box ule, wanaocheza vizuri na wanaiondosha, bado imo ndani. Haya, Eric Mwijage oh! Amemisi ile Hamisi Friday Chiza. Uliingizwa mpira mzuri sana na Eric Edson Mwijage. Mabadiliko yanafanyika tena upande wa Mtibwa Sugar. Kwenda kurusha mpira ule na tayari shaanzisha haraka Mtibwa. Azunguka pale, ameng'ang'ania, anaambia hapana Abdalla Omar Seseme. Ni free kick hiyo. Omari Suleiman iko pale lakini Mpepo. Liuta Mpepo anatanguliza kuingiza ndani kule, nafasi hapa kwa Mtibwa lakini anaikataa. Bado Clement Kibabage amekataliwa ule mpira. Juma Nyangi gana mbali. Omar Hassan Sultan ingiza cross ile, inafanyika diving header ya kuokoa. Huyu hapa ni Ladack Chasambi. Amekataa ile Baraka Yusuf Abeidi na kuiondosha kwenye eneo lao. Amejitangulizia Hamisi Friday Chiza. Ameiseti chini huku sasa Eric Edson Mwijage. Eric Edson amekosea tena. Oh my God. Nafasi gani tena apate? Ni Geoffrey Luseke Kigi anaotanguliza juu mpira ule. Ni nafasi kwa Mtibwa Wekelo. Ni goal kick. Na dakika zimebaki 5 tu. Imepenyezwa pasi nyingine nzuri. Eric Edson Mwijage. Eric Edson bado ni wa kumpa. Ameiseti hapa juu. Cheza heda ile. Inakuwa ni goal kick. Eric Edson Mwijage. Mwijage anaifuata ile lakini imekataliwa. Omar Hassan Sultan anaingia ndani ya box. Bado tafuta nini hapa? Seseme ameiseti kwa Baraka Yusuf Abeid. Mebaki chini pale, control ilikuwa ni nyingi sana. Ladack Chasambi peleka mpira ndani kule. Ilikuwa ni kona ambayo ikielekea Kagera Sugar. Kagera Sugar kwa mbele bao 1-0. Ni ngapi zitaongezwa? Dakika zote zinachezwa. Imepenyezwa, imefika. Sasa ni Eric Edson Mwijage. Eric Edson Mwijage. Ni goal kick. Ilikuwa ni jaribio zuri sana. Abdalla Omari Seseme. Pointi tatu muhimu katika dimba la CCM Kirumba hazingeweza kwenda Morogoro katika ubora ambao wameuonesha Kagera Sugar kuhakikisha kwamba wanazitetea. Nini kimepungua? Hayo ni maswali ambayo wanaondoka nayo Mtibwa Sugar.